Honey among rocks, lemon of the cloister, soothing balm, the apple of my eye.
Wewe. Okay.
Because I'm a poet too. And she is a beneficiary of my poetry. And I think that is how she got into the box. I love poetry. And by the way, now that I have time, I must start writing poems for her.
New ones.
Yeah, new ones. I think I must now do some bit of poetry. And if that's what you call romantic, then yeah, I don't know. You'll have to ask her.
Nimesikia Kasongo amesema akiwa huko Western Kenya ati ya kwamba akishindwa hata handover kwa watu ambaye hawana plan. Wacha nikuambie Kasongo, umefanya mzuri kukubali utashindwa, hapo umepata.
Tafuteni kasichana karembo kazuri. Eh? Iko? Kwani hakuna warembo? Hiyo mimi ndio vijana yangu wameniambia tu, bora kakue karembo. Eh? Hii mzee kitendawili amenikuta kwa mazishi hapo juzi. Hapo Nyandarua. Akaniambia, "Oh wewe, kwa nini hutaki mazungumzo? Kwani unaogopa mazungumzo? Wewe kubali tuzungumuze." Mimi nikaamka nikamwambia mimi siogopi mazungumzo, ile mtu unaogopa ni wewe. Kwa sababu pahali yote umeenda umeharibu. Ulikuwa kwa Moi ukaharibu. Ukakuwa kwa Kibaki ukaharibu. Umechukua mtoto wetu Uhuru Kenyatta umekoroga yeye, umemchanganya, amepotea. Sasa tunaona ukikaribia William Ruto atapotea. Hiyo ndio shida yetu na wewe. Nilimwambia kama ameketi hapo. Nilifanya mzuri ama mabaya? Nilimjibu hapo. Nilimjibu hapo. Kwa sababu ni mzuri kuambia mtu ukweli. Sasa walikuwa wanajaribu kuja hapo kwa rais. Juzi nimetoka nimeenda ng'ambo, nimeenda Italy. Wanajaribu kupitia huko, wanajaribu kupitia huko. Nikaitwa nikarudi haraka. Kwa sababu pale unajua kazi yangu pale ni rahisi sana. Mimi kazi yangu ni kuchunga Rais William Ruto na mimi sina kazi nyingine. That is my work. Nikiona mtu yeyote anaweza tatiza serikali yake, hiyo ni kazi yangu kung'ang'ana na hiyo mtu. Na huyu kitendawili historia yake ni mbaya. Ama mnataka nimkubalie? Nimkubalie akaribia rais? Sasa mimi naenda Colombia kutafuta soko ya kahawa, alafu nipite Cuba. Lakini nimepanga. Hiyo ikulu nimeweka mitego kila kona, kila kona, kila pale, kila mahali nimeweka, na niko na watu wa kunipigia simu. Wakionekana tu karibu naambiwa. Kwa sababu uwezi mtu ameharibu serikali ine umkubalie akuje ya tano, si ataharibu? Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aendi aketi kwa kiti yake, anataka kuingia marais pahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu na waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza watu, tunauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchunge. Tunataka tumchunge, tumpangie retirement yake, tutafutie askari, tutafutie gari, nyumba ya kukaa, akitaka pikipiki moja ama mbili ya kumuongoza, there is no problem. Kama iko makosa, aende nyumbani apumzike. Iko sasa hiyo miaka 80, sasa ina miaka nasonga. Na mwili ni ule ule tu. Si ndio? So nyinyi msikuwe na wasiwasi. Nyinyi kazi yenu ni kumwombea rais. Wale watu wangetaka kumtatiza, hiyo kazi mniwachie. Mniwachie. Na mimi niko hapo. Na mimi nalala na jicho moja, ingine nalala ikiwa on. Nafunga moja usiku. Ile ingine nakaa kama torch. Nikisikia maneno nakimbia hapo hapo hapo. Kwa sababu hii serikali tulitafuta na shida mingi sana. Hatuwezi kubali mtu haribu. Unless watu ya Kericho mniambie tukubalie iharibiwe. Si tulitafuta na shida mingi. Huyu William Ruto walimtesa. Nimefika pale kwa nyumba alikuwa anakaa. Nimekuta ilikuwa inanyesha kama mchana.
Alikuwa kila nyumba ameweka sufuria sufuria ya kutega maji. Choo zote zimevunjika, maji imekatwa, stima imekatwa. Mtoto wa mwenyewe, si hata yeye ni mtoto wa mama. Walimuumiza huyu rais. Mimi nilienda pale nikatoa machozi, sikuwa najua ameumia kiasi hiyo. Sasa nikamuuliza, we rais, mbona uliumia namna hii na hukutuambia? Akaniambia, sasa kama ningeambia nyinyi pahali mtu amenifikisha, mungenitoroka, mungeona kama hatuwezi toboa. Sasa mimi nilikuwa nasema tuko sawa, tuko sawa, lakini ni kweli nilikuwa nimeumizwa. Sasa hawa watu walituumiza, wakaumiza rais wetu. Ati sasa wanataka kuja kuketi kwa meza. Sasa mimi nauliza, yeye anasema nataka kuketi na rais. Anapita kwa rais wa Tanzania, oh, muongeleshe rais tuketi. Anaenda kwa Obasanjo, mwambie rais tuketi. Ni sawa. Rais akiketi na wajumbe ya ODM anafukuza hawa. Is he genuine? Is he genuine? Na ndio mimi nimemwambia huyu kijana hapa Aaron, mimi nampenda sana wakiwa na Ichung'wah, ni watu wangu. Lakini nimewapigia simu juzi, nimeuliza kama hawana kazi ya kufanya. Kazi hapa Kericho imekwisha. Wakuje wafanyie wananchi kazi. They should not waste time. Huyu mtu, he is not genuine about any dialogue, any discussion. Because if he was genuine, why is he punishing members of parliament who has come to sit with William Ruto? Na hao wamekuja kutafuta maendeleo. Yeye akija anatafuta mambo ya familia yake. Yeye akija hakuna makosa. Hata juzi tumekuwa kwa Ikulu usiku, Kalonzo amefika. Alikuwa pale, amekuja na giza. Mbona hawezi kuja mchana? Sasa niliona Murkomen wanapiga picha na hiyo mtu. Sasa amekuja, mbona hawajafukuza Kalonzo kwa Azimio? Kama hawa MPs waliketi na rais wako na makosa, Kalonzo amekuja pale na amekula chakula, amefungwa kitambaa hapa ya white, amekula vizuri nini nini nini, si huyo ndio ya kufukuzwa? Kama lazima watu wafukuzwe wakiketi na rais, bora huyu Kalonzo na alikuwa pale siku tulikuwa na marais ya Afrika, alikuwa pale na nikaona nafurahia chakula, soup nini, anakaa mzuri, nafurahia. Iko makosa gani? Sasa hao wajumbe wamekuja kutafutia watu maendeleo. Kuja tu. Mundu waku ni uyu? Urenda guthie? Eh? Reke ndimunengere. Reke. Anasema ni mpange mapema, kuna pahali anaenda. Ni sawa? Ni sawa. Wachana, ni rafiki yangu anaitwa Mchangi. Unajua tuliagana na huyu Mchangi, tuliagana na yeye 18 years ago. Tukionana ninampatia ngiri moja. Sasa ameniambia amengoja kutoka saa 4 na kuna pahali anataka kwenda. Ameshindwa kungojea. Na ni sawa, si ni sawa? Ithe mundu wa Ngai ti kwiyaria. Tondu ukiuma thaa 4 na thaa 11 ri, ndĩragĩethereire mũno.
Okay, we will now take the oath of due execution of office of the Deputy President, and I'll ask that you repeat after me, please. I
I, Rigathi Gachagua,
Allah, Allah, Allah.
Do swear
do swear
that I will always
that I will always
truly and diligently, truly and diligently,
Allah.
Truly and diligently
truly and diligently
serve the people
serve the people
and the Republic of Kenya
and the Republic of Kenya
in the office of Deputy President
in the office of the Deputy President
of the Republic of Kenya, of the Republic
that I will diligently
Allah.
Serve the people,
discharge my duties
Allah.
and perform my functions in the said office
May I request that we take it again, please?
To the best of my judgment.
I'm sorry, let's take it again. Let's take it again.
They are threatening to go back to the streets, no problem. The streets are there, they have gone nowhere. We are there, we have gone nowhere.
Moderator, with due respect, I've heard you as the president to waive some of the taxes, scrap some. Hata wewe hii cess, angalia. Si moderator ndiye anaitisha cess? Si ni yeye anaitisha cess? So hata wewe unajua ile mikakati umeweka watu walipe cess. So even as you are asking the president aangalie, hata wewe angalia hii mambo ya cess. Imetuhangaisha sana siku mingi.
The president is busy, he has work to do. Wewe umeenda umetafuta mzungu pale, anaitwa Jeffrey Smith, ni mfanyikazi yako. He has a contract with you, he is a consultant. Unatuambia ati yako ati na ati whistleblowing. Tunakuonea 18 wewe mzee, wewe. Tunakuonea 18.
Unafikiri hii Kenya ni ya Ruto? Hii Kenya ni takataka inaitwa Gachagua.
What you are doing is what you have done all the years. 2017 tumekushinda. Umeleta kisirani, umeuzia Uhuru uoga. Si alimuuzia? Sasa Uhuru akanunua uoga, akamuita kwa serikali kwa handshake. Aliharibu serikali yetu, hakuharibu? Everything. Wewe Raila ukiwa na Uhuru mkaharibu everything, mkatuachia nchi hakuna chochote.
Let me tell you, I also went to a great school. And why is it great? It is great because Professor Kioni, one of the most refined university administrators in this country, a man who has transformed Kimathi University to a great institution in technology and science, went to the same school with me. So you have no doubt I'm also properly learned. You know, Governor, when I was appointed running mate, these social media characters and this media, they were trying to demean me that I am very backward, I am from the village, I don't know anything. Until I appeared on that debate with Martha Karua. And within 90 minutes, they knew that I and Professor Kioni went to the great school called Kianyaga High School. So, musicheze na sisi, hata sisi tuko sawa.
Nimeona ule mshenzi Riggy G anaongea sijui kule Murang'a, anasema ati magari, pikipiki, sijui mitungi ya maziwa, sijui nini, ati William Ruto ametumana hapa. Nataka niambie wewe Riggy G, ujinga mimi usiniletee, pelekea watu wengine. Mimi nimefanya kazi kwa miaka mingi. Wewe ulishindwa kukaa kwa serikali, ulishindwa kutafuta marafiki. Hiyo Murang'a unaongea hapo penye unaongea sijui, wewe umepea nini hao watu? Kazi yako kila siku ni kuamka na kuhara kwa mdomo yako. Unahara kwa mdomo yako. Hakuna siku unapanga mambo ya maendeleo. Ulikuwa kwa uongozi kwa mwaka 2. Utuoneshe toilet ulijenga huko Mount Kenya. Utuongeze kazi ulifanya. Sasa naona saa hii anaongea maneno mengi ati hivi viti yote William Ruto ametuma. Kwani William Ruto ako na makende, sisi hatuna makende? Mwambie Riggy G awache ujinga na awache ushenzi. Sisi tutafanya kazi, tutafanyia wananchi yetu kazi, tutatembea hiyo Mount Kenya. Hatuwezi tukatembea bure vile wewe unatembea bure ukiongea matope. Na nataka nikuambie wewe Mr. Dorcas, wacha kwanza kutembea na bibi yako kila siku. Hakuna mwanaume anatembea na mwanamke akitembea akifanya siasa. Wacha ujinga na wache utoto. Na hata ikiwezekana tutakuimpeach mara nyingine huko Mount Kenya. Naona unazunguka unaongea matope mingi sana. Huyu Mbadi amekuja hapa ni waziri wa fedha. Ukiuliza Mbadi hata shilingi moja ya serikali kama iko hapa, yeye mwenyewe ametuletea 1.5 million kuongezea kutoka kwa mfuko yake. Wewe kazi yako ni kuongea tu asubuhi William Ruto, ukilala William Ruto. William Ruto ni bibi yako. Si uende utafute William Ruto uoe akuwe Dorcas wa pili, mshenzi.
Sasa
Lady ni wangaya ye, Odisonya wangaya.
Ana.
Taja barabara, Wakikuyu wanasema eh, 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 eh. Eh? Wewe sasa Samidoh, wewe ni rafiki yangu. Na unajua vile tunakupenda. Si tunapenda huyu Samidoh na nyimbo zake. Lakini kuna pahali anatuangusha kidogo. Sasa wewe Samidoh, ucontrol hii watu yako. Sababu sasa najua sasa kwejo gwere makone meguongo. What do you do Samidoh? Unajua wewe ni rafiki yangu, nitakuketisha chini. Unajua hatutaki wazungu wajue mambo yetu vile tunakaanga hapa. Unajua hii wazungu ni ya mtu moja moja. Sasa mkienda huko ikiwa namna hiyo wanatuelewa sana na hatutaki mambo yetu itoke huko nje. So wewe upanga pange maneno yako, na ukishindwa because you are one of our officers, tutakudiscipline. Tutakataza wewe kwenda ng'ambo. Ama kama utaenda, utaenda peke yako ndio tusipate aibu. Yeye unajua amezoea hiyo maneno ya kuuzia watu uoga. Aliuzia Moi uoga 1997. Akaletwa ndani ya serikali ya KANU, akapatiwa waziri. Jogoo ikameza trakta ikazama. Akarudi hapo 2007 akauzia Mwai Kibaki uoga, akalete fujo, akaletwa kwa serikali ya nusu mkate, akaingia akaharibu hiyo serikali. Mwaka 2017 akauzia Uhuru uoga, mtoto ya Cerelac akaogopa, akamleta ndani ya serikali, akaharibu serikali yetu. Sasa anataka ati atuuzie uoga kwa kutoa fujo na maandamano na kuharibu vitu ya watu na kukoroga Wakenya, ati tumlete kwa serikali yetu. Ningetaka nitangaze nikiwa hapa Eldoret, hakuna mazungumzo tutafanya na mhalifu.